Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah, kipenzi chetu, mwalimu wa umma huu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, tupo katika uwanja huu mtukufu, uwanja wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yamefanywa mengi mazuri ambayo tuna imani na tuna hakika yamemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hata sisi tumefurahi pia. Tumesoma Qur'ani hapa, Qur'ai wetu mmesoma vizuri, tumefurahi alhamdulillah. Allah awazidishie, Allah awape umri mrefu, Allah azitengeneze sauti zao, Allah awape kila hitajio lao. Mimi nimesimama nikiwa pamoja na ugeni wangu, lakini ndiye mwenyeji wa hadhara hii. Udogo wangu ni kitu kingine na haki ya hadhara hii kwangu ni kitu kingine. Tumeambiwa sasa hivi ni wakati wa kutabaruk na tadhkira, waadhi, ukumbusho. Ndugu zangu, hajatul qulubi ila almawaidhi wazawajir ka hajati nabati ila alma idha nqata'a anhu alma'u mata. Hitajio la moyo, mioyo hii katika kukumbushwa na katika kukemewa ni kama vile haja ya mmea unavyohitajia maji. Mmea unapokosa maji, mmea hufa. Na hivyo hivyo nyoyo zinapoacha kukumbushwa, ikibidi wakati mwingine kukemewa, nyoyo nazo hufa. Mimi si msemaji wa hii hadhara kwa muda huu. Mimi huwa napendelea na huwa nafurahi sana akiwepo al-akhi Al-Abbas bin Sharif Ahmad. Huwa napendelea sana mimi huwa azungumze, huwa tunastafid akizungumza, tunapata kitu akizungumza. Babu yangu mimi Sheikh Suleiman, Allahumma ighfir lahu warhamhu, na Sharif Sheikh Waliyullah Sayyid Ali Ahmad Badawi, walikuwa ni vipenzi sana hawa watu. Sisi tukiwa wadogo, lakini tuwafahamu, tuwaona kwa macho yetu.
Bwana mkubwa huyu akitoka Lamu anakuja Zaharau pale kuja kumzuru babu yetu, na anakuja kwa ajili yake tu. Atakaa pale kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni. Wanazungumza nini hatujui. Sasa ni Badawi na Sheikh Suleiman. Leo huku nimekuja kukutana mjukuu, halafu nikakutana na ile Badawi. Mimi niseme yeye ndiye ana haki ya kuzungumza kwa muda huu. Mimi nikae chini niwe msikilizaji, kile alichokuwa nacho basi inshallah atuambie kwa muda atakaoona yeye watosha na wafaa kutukumbusha. Bila kupoteza muda, Alakh, karibu, muda huu ni wa kwako, tuambie ulilokuwa nalo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.